Tuko kwenye ziara ya kanda ya Victoria ambayo mmeambiwa ina mikoa mitatu. Tulianzia mkoa wa Kagera, tumefanya mikutano mkoa wote wa Kagera, majimbo yote ya uchaguzi. Tumekuja mkoa wa Geita tangu juzi. Tutakapofika tarehe 8 tutakuwa tumemaliza mkoa wote wa Geita na majimbo yake yote. Mimi nafanya mikutano kwa magari, mwenyekiti wetu wa chama taifa anatumia helikopta. Huu mkoa ni mkubwa, hii nchi ni kubwa, inahitaji tuichangie kwa kadri inavyowezekana. Sasa tangu tulipoanza mkoa wa Kagera na tangu tumeingia mkoa wa Geita, nimegundua matatizo ya nchi yetu na matatizo ya watu wetu yanafanana. Nilikwenda Chato juzi juzi, kuachia jana nilikuwa Chato kwa Magufuli. Walitupiga piga kidogo, kuchoma gari yetu moto, hawakutaka tukafanye mkutano pale, lakini tumefanya mkutano mkubwa sana Chato. Tukagundua Chato ya Magufuli yenye kiwanja cha ndege haina maji ya kunywa, haina maji ya kunywa, ila ina uwanja wa ndege uliojengwa kwa pesa za Watanzania. Uwanja wa ndege ambao sasa kwa vile aliyeujenga hayupo, ile lami ile imeanza kupasuka pasuka kwa sababu haitumiki, haina wa kuiangalia, na kina mama umeanza kuweka mpunga, kukausha mpunga kwenye njia ya ndege. Uwanja umetumia, wanavyosema wenyewe, umetumia zaidi ya shilingi bilioni 58, kitu kama hicho, kujengwa. Sasa ni wa kuanikia mpunga. Kuna stendi ya mabasi kubwa kuliko zote nchi hii isipokuwa ile ya Dar es Salaam inayoitwa Magufuli. Haina hata daladala moja. Unanifahamu? Watu hawana maji ya kunywa. Elimu ni shida ya watoto. Huduma za afya ni shida. Wamejenga hospitali kubwa kuliko Bugando. Hospitali kubwa kuliko Bugando, Chato, kijijini kama hapa. Mgonjwa gani atakayeenda Chato hospitali? Yaani wewe utoke Bugalama uende Chato. Mnanielewa ndugu zangu? Imegharimu mabilioni mengine. Mnanifahamu? Wamejenga chuo cha VETA, chuo cha VETA kufundishia watoto nini? Skills za maisha, ufundi. Ni kikubwa kuliko kilichopo Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio mji mkubwa zaidi wa nchi hii. Kiko Chato. Mnanifahamu? Sasa yote hiyo ni pesa yenu, pesa ya nchi. Pesa ya nchi hii inatapanywa. Sasa hivi hakuna mwanafunzi pale, hakuna anayesoma pale. Yalikuwa yanafanyika kwa sababu Magufuli alikuwa rais.
Mnanifahamu? Ameondoka na mambo yake yote. Waliokuwa wanamuimba huyu ndiye mkombozi tuliyekuwa tumemsimuliwa kwenye vitabu vitakatifu, alivyoondoka sasa wanamuimbia wimbo huo Samia. Hela za nchi hii zinachezewa kweli kweli. Na Chato ni mfano mdogo tu wa matumizi mabaya ya pesa zetu. Ni pesa zetu kwa sababu leo hapa kuna mahali wanauza mafuta ya dizeli. Hamna mahali wanauza mafuta. Hamna. Bei ya mafuta leo imepita zaidi ya shilingi 3,000 na yanapanda. Na hayapo kwa sababu serikali inasema hakuna dola. Kwenye bei ya mafuta ya shilingi 3,000, 1,500 pengine ndio bei halisi ya kuyanunua wanakoyanunua na kuyasafirisha mpaka hapa. 1,500 ya ziada ni kodi ya serikali. Na ni hivyo hivyo kwenye sukari, ni hivyo hivyo kwenye nguo, ni hivyo hivyo kwenye chumvi, ni hivyo hivyo kwenye viatu, ni hivyo hivyo kwenye kila kitu unachonunua kilichotengenezwa viwandani. Tunavilipia kodi. Ndio serikali inapata pesa zake za kwenda kujengea uwanja wa ndege Chato ambao ni wa kukaushia mpunga sasa. Kwa ni pesa zetu. Ni pesa zetu kwa vile vile, kwa sababu sisi wakulima wa Bugarama si tunalima? Si mnalima mpunga? Na wafugaji, nimeambiwa kuna soko kubwa la mbuzi hapa, au sio? La ng'ombe vile vile. Sawa. Tuanze na mpunga. Unalima mpunga mwenyewe, au sio? Utatengeneza yale majaluba, utatafuta mbegu, utalima, utasia mbegu, utaenda kupandikiza, utapalilia, ikihitajika mbolea utatafuta mwenyewe. Hakuna mtu wa serikali anayekusaidia, hata huyu. Hata huyu. Usipoenda kuhamia ndege watakula, imekula kwako. Kwa hiyo huo mpunga ni wa kwako ukiwa shambani. Ukisha uvuna unauanika vile vile mwenyewe, au sio? Ukisha uanika umekauka, unataka sasa upeleke kukobolewa, unaweka kwenye vile viroba, kwenye yale magunia yale. Ukiutoa barabarani tu, sio wa kwako tena. Sio wa kwako tena. Unakutana na watu wa halmashauri wameweka beria barabarani hivi, gunia 2,000. Nasema uongo au huku mnapitisha bure? Unapigwa 2,000. Wewe hujapokea hati kwa gunia, hupiti hapa, unakosea. Unalipa 2,000 kwenye beria ile, unaenda sawa sawa. Unageuka mchele, ulikuwa mpunga sasa umekuwa mchele. Unaondoka nao unaelekea sokoni. Unakutana nini na nini tena barabarani? Na beria. Ukiwaambia jamani, niliulipia ulipokuwa mpunga, wanakusikiliza? Wanakusikiliza? Leta hela. Unanyonyolewa mara ya tatu. Umefika sokoni. Ukifika sokoni unauza kwa mfanyabiashara, akiuweka kwenye duka anaachwa hivi hivi. Akiupakia kwenye lori anaachwa hivi hivi. Ananyonyolewa na yeye. Mnacheka. Mara ya nne mchele ule ule Ameshanyonyolewa kwenye duka au kwenye enda anauza kwa mamalishe. Si tuna mama ntilie wanapika ili wapita njia kama mimi tule, au sio? Tununue tule, au sio? Mama lishe anapika wali atauza bure. Unanyonyolewa mara ya tano. Nasema uongo nyi watu? Niambieni kama nasema uongo, mimi nirudi nilikotoka. Kwa hiyo na wanao kunyonyoa hawa, anayekunyonyoa kwenye mpunga, anayekunyonyoa wakati wa kukoboa, anayekunyonyoa ukiwa mchele, anayekunyonyoa ukiwa wali, wanakusaidia kwa namna yoyote ile ukiwa shambani. Huo mchele sio wako tena. Wanakusanya, unalima wewe, unafanya kazi wewe, unahangaika wewe, jasho ni la kwako, kilio ni cha kwako. Ukisha kuwa wa kutengeneza hela sio wa kwako. Ndio maana wakulima wanabaki maskini. Au nasema uongo? Wafugaji ng'ombe, ng'ombe akiwa zizini hakuna mchango. Bukombe kwa kichwa shilingi 1500 kwa ng'ombe. Hapa ngapi? Hapa ngapi? Nyie ng'ombe wenu hawavai hereni? Ng'ombe wenu hawavai hereni? Huko haijafika? Zimeshafika. Hebu fikirieni. Hebu fikirieni. Nyie mmefuga ng'ombe miaka mia ngapi? Ng'ombe wanavalishwa hereni, na hereni yenyewe ni ya kununuliwa. Unanyonyolewa 2000, mimi nafahamu 2000 kwa kichwa, kwa sikio. Hereni sinawekwa sikioni, 2000 kwa sikio. Yuko zizini, unataka ukamuuze hapa, sikuna mnada na sima upo, sio? Utaenda kumuuza bila kile kisikia kwamba huyo wanayemwita mama ameuza bandari zetu kwa Waarabu. Wangapi mmesikia? Nyosheni mikono. Wangapi hamjasikia? Nyosha mkono. Kama hujasikia kwamba bandari zimekwenda, nyosha mkono. Ambao hawajasikia sio wengi. Sasa ni hivi, Rais wetu Samia ameingia makubaliano, ameingia mkataba na Dubai. Dubai nchi ya kifalme huko Uarabuni. Ameingia mkataba ambao unakabidhi kampuni inayomilikiwa na serikali ya Dubai, inaitwa Dubai Port World, bandari zote za Tanzania, za majini, za nchi kavu, za baharini. Za nchi kavu ni kama Isaka, si mnafahamu Isaka? Pale mbele ya Kahama pale. Bandari za baharini zote, za maziwani zote. Mnanifahamu? Ameuza maeneo maalum ya kiuchumi. Ukienda Ubungo, kama umeenda Dar es Salaam, Ubungo pana pale, ukienda Buguruni panaitwa Ubungo External. Kuna eneo la viwanda linaitwa Benjamin William, eneo maalum la kiuchumi la Benjamin William Mkapa, nalo limekwenda. Lingine liko Bagamoyo limekwenda. Ameuza maeneo yote wanakoweka mizigo ikitoka bandarini au kabla haijaingia bandarini, yote. Maeneo ya njia za usafiri zinazoingia bandarini, reli, barabara zinazoingia bandarini, zote. Mnanielewa? Na amegawa hayo maeneo kwa muda usiokuwa na ukomo. Mkataba unasema utafikia mwisho wake endapo shughuli za uendeshaji wa bandari zikiisha. Shughuli za uendeshaji wa bandari zitaisha lini? Hizi bandari zilijengwa na Wajerumani. Zote kubwa zilijengwa na Wajerumani. Hazikujengwa na Waingereza, hazikujengwa na Nyerere, hazikujengwa na Mwinyi, hazikujengwa na CCM. Zote zilijengwa na Wajerumani. Zina zaidi ya miaka 120 tangu zilipojengwa. Zimeendelezwa tu. Sasa mkataba wa mama na hawa Waarabu unasema hawa Waarabu wataturudishia bandari zetu shughuli za uendeshaji zinazotajwa kwenye huu mkataba zikiisha. Kwa ufahamu wangu mimi, shughuli za uendeshaji wa bahari wa bandari zitaisha kusipokuwa na bandari. Maji yakikauka, bahari ikikauka, au ziwa Victoria likikauka, kutakuwa na bandari? Kama hakuna bandari, manake hakuna uendeshaji, ndio wataturudishia. Kama kuna bandari, watakuwepo. Mkataba huu unasema serikali ikitaka kujenga chochote katika karibu na haya maeneo iliyowapa hawa Waarabu, lazima iwaombe ruhusa. Yaani rais akitaka kujenga kazahanati ka serikali pale Isaka karibu na reli pale, lazima awaombe hawa wa Dubai ruhusa. Tuna uhuru? Tuna uhuru? Mkataba unasema wakitaka ardhi kwa ajili ya matumizi yao, lazima serikali iwape ardhi na ihakikishe hakuna mtu pale mwingine. Mnanifahamu? Mkataba unasema hata tukiingia vitani na hao Waarabu hauvunjiki. Hata tukivunja uhusiano wa kibalozi hauvunjiki. Hata likitokea jambo lolote, radi imepiga, bandari zimeungua, hauvunjiki. Hauvunjiki kwa mazingira yoyote yale. Na tukikosana tunaenda kwenye mahakama za Afrika ya Kusini. Tunaenda kuamuliwa na mahakama za wapi? Afrika ya Kusini. Na sheria tutakazotumia kupatana au kugawana chochote tutakacho, sheria za Uingereza. Hii nchi bado ni huru. Sasa unatakiwa ujiulize, sasa sisi tunapata nini? Hii biashara yenye faida kama bandari, sisi tunapata kiasi gani? Mkataba huu hausemi tutapata hela yoyote ile kutokana na kuwagawia hawa Waarabu bandari zetu. Faida hauonyeshi tutagawiwa faida yoyote. Ajira hauonyeshi wataajiri watu wangapi. Hakuna sharti la kuajiri watu wangapi. Rais wetu amepatwa na nini? Ni watu wa Bugarama mnafikiri rais wetu amepatwa na nini? Mnafikiri amepatwa na nini? Magufuli. Mie Magufuli hatukuwahi kupatana hata kidogo. Hata kidogo. Tuligombana sana kwa sababu mambo yake yalikuwa ya hovyo. Na nilimwambia mambo yako ya hovyo. Sisi sio mali yako. Hela za nchi hii sio za kwako. Ni za kwetu. Yeye alikuwa anafikiri ni mali yake. Ndio maana alikuwa anahamishia kila kitu Chato. Kwa tuligombana sana. Akajaribu kunifunga Sasa mimi ukinipeleka mahakamani umepeleka chura majini. Haikuwezekana. Mwisho akanitumia watu wakuja kunipiga risasi waniue. Na risasi 16 nako sijafa, kafa yeye. Kwa hiyo nikisema ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, nitakuwa na wadanganyeni. Sikuwahi kumpenda, hakuwahi kunipenda. Waliponikosa kosa kuniua, kahakikisha sipati hata senti 10 ya matibabu. Na nilikuwa mbunge, nimeshambuliwa bungeni. Sasa nilikuwa nasema habari ya bandari. Magufuli alipoingia madarakani alikuta Kikwete ameingia mkataba na Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo. Kwenye ule mkataba na Wachina, Kikwete alikuwa anapendekeza Wachina wajenge bandari ile Bagamoyo kwa pesa yao wenyewe, kwa vifaa vyao, kwa ufundi wao, na waiendeshe kwa miaka 99 halafu waturudishie. Mmenielewa? Magufuli akakuta mkataba uko mezani kwake, haujasainiwa bado. Akasema hivi, ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa aina hii. Ni kichaa peke yake anayeweza kukubali ajengewe bandari na wageni halafu waiendeshe kwa miaka 99. Ni kichaa peke yake. Kwenye hili tuliungana mkono, nilimuunga mkono. Ni kichaa peke yake. Maneno ya Magufuli sio ya kwangu. Ni kichaa peke yake anayeweza kukubali kujengewa bandari na akamwachia huyo mjenzi aiendeshe kwa miaka 99. Hawa Waarabu wa Dubai hawajajenga bandari hata moja. Hata moja. Wamezikabidhiwa zote. Zote. Hakuna hela wanayoleta kwa sababu mkataba hausemi wataleta hela ngapi. Hakuna hela wanayotupa kwa sababu mkataba hausemi tutapewa ngapi. Hakuna faida wanayotugawia kwa sababu mkataba hausemi tutapata faida kiasi gani, wala cha ajira. Kama ilikuwa kichaa kukubali bandari moja iendeshwe na Wachina kwa miaka 99, mnafikiri ni akili ya aina gani inayoruhusu bandari zote ziende kwa wageni kwa muda usiokuwa na ukomo? Watu wa Bugarama, nyie mnafikiriaje? Nyie mnafikiriaje? Hizi bandari, mama anasema tunawagawia Waarabu kwa sababu sisi hatuwezi kuziendesha. Hatuwezi kuziendesha. Hizi bandari zilijengwa na Wajerumani, wakaziendesha kwa miaka 30, wakafukuzwa na Waingereza. Waingereza wakaziendesha kwa miaka 41, tukawafukuza wakati wa uhuru. Nyerere kaziendesha kwa miaka 24, akamwachia Mwinyi miaka 10. Mwinyi akamwachia Mkapa miaka 10. Mkapa akamwachia Kikwete miaka 10. Kikwete akamwachia Magufuli miaka 6. Mama ndani ya mwaka mmoja anasema hatuwezi kuziendesha, tuwape Waarabu. Niambieni watu wa Bugarama, kitu gani hiki? Mimi sikielewi. Mimi sikielewi, niambieni kama mnakielewa nyie.
Nani anayeelewa hii kitu hapa Bugarama anyoshe mkono? Nani asiyeelewa kama mimi anyoshe mkono? Kama huelewi hii kitu nyosha mkono. Mimi mwenyewe sikielewi. Hakiingii akilini. Kwa mtu mwenye akili timamu hakiingii akilini. Halafu kumbukeni ndugu zangu wa Bugarama, Zanzibar si kisiwa. Wana bandari. Wana bandari Zanzibar, Chake Chake, Wete, Mkoani. Hizo hazimo. Hizo za Zanzibar hazimo. Wanatuambia hivi, tukiwapa Waarabu tutapata manufaa makubwa. Huyu rais ni Mzanzibari, waziri wake wa ujenzi na uchukuzi Mzanzibari, bandari za kwao hazimo. Kwa hiyo sisi ndio tutakaoingia manufaa, tukapata manufaa kuwagawia Waarabu. Ndugu zao wa Zanzibar hawastahili hayo manufaa. Nyie mnafikiri ni nini? Tuambizane ukweli. Tuambizane ukweli. Huyu diwani anayesema ukija kwenye huu mkutano atakushughulikia, muulizeni bwana diwani, we hii habari inaingia akilini? Mbunge wenu Joseph Kasheku Msukuma amepiga makofi. Nasikia ni mmoja wa wabunge 30 waliopelekwa Uarabuni kwenda kuangalia huko. Amepitisha. Muulizeni bwana Msukuma, wewe hii habari inaingia akilini kwamba bandari wanazopewa Waarabu ni za kwetu bara? Anayesaini rais Mzanzibari, waziri wake Mzanzibari, bandari za kwao hazipo. Inaingia akilini? Inaingia akilini? Tumezungumza hivi, tunaambiwa hivi, kwa nini mnasema Waarabu? Kwa nini mnasema Waarabu? Mnasema Waarabu kwa sababu ni Waislamu, mna chuki na Waislamu. Kwa nini mnamsema mama? Mnamsema mama kwa sababu ni Muislamu, mna chuki na Waislamu. Hamjasikia hayo maneno? Hii biashara kuna Uislamu hapa? Mkataba huu angeingia na Wakristo ungekuwa sawa sawa? Angeingia na mpagani ungekuwa sawa sawa? Mimi huyu ugomvi wangu na CCM ulianzia hapa Geita, hapa kwenu, miaka 24 iliyopita. Mwaka 99 wakati wanaanza kujenga mgodi wa dhahabu huo hapo mjini hapo. Nimekuja Geita kikazi, nilikuwa bado kijana, wanameanza kuniita mzee sasa. Nimekuja Geita kikazi, nimekuta magreda ya kampuni moja ya wajenzi ya Sweden, Skanska Jensen, wanabomoa vijiji vya Mtakuja. Hakukuwa na kijiji kinaitwa Mtakuja pale. Hakukuwa na kijiji kinaitwa Nyamalembo pale. Nimekuta wanabomoa Mtakuja na Nyamalembo, wanavuruga mashamba ya mahindi. Mwezi wa tatu mahindi yamekaribia kuvunwa, magreda yanavuruga kila kitu. Mkuu wa wilaya wakati huo anaitwa Halima Mamuya. Hamjawahi kuwa na mkuu wa wilaya anaitwa Halima Mamuya nyie? Na maaskari wanapiga risasi, wanafukuza watu majumbani ili miji yao ibomolewe na matrekta haya Wazungu wapewe mgodi, wajenge, wachimbe dhahabu. Ugomvi wangu na CCM na Mkapa ulianzia hapo. Haujaisha mpaka leo. Haujaisha mpaka leo. Kamwambia wewe Mkapa, umegawa madini ya dhahabu, madini yetu yote kwa wazungu. Unaua watu wetu, aliua watu Bulyanhulu. Hamjawahi kusikia maafa Bulyanhulu? Nikasimama nikamsema Mkapa, nikakamatwa siku ya mkesha wa Krismasi ya 2002, miaka 21 iliyopita. Siku ya Krismasi mimi niko mahabusu kwa sababu ya kumsema Mkapa. Sikumsema kwa sababu alikuwa Mkatoliki kama mie. Nilimsema kwa sababu alikuwa ameuza urithi wetu kwa wageni, kwa sababu alikuwa anaua watu wetu, kwa sababu alikuwa anaumiza watu wetu. Nimeona mwenyewe mtakuja na Nyamalembo ya Geita. Sikumpinga Mkapa kwa sababu ya udini, nilimpinga kwa utendaji wake kama rais. Akaondoka Mkapa, kaniachia kesi moja mahakamani. Akaja Kikwete, wizi mtupu, wizi, wizi mtupu. Tukakabana na Kikwete. Nimeingia bungeni 2010, tukakabana na Kikwete na mawizi yake. Kikwete alikuwa Muislamu. Nilimpinga kwa sababu alikuwa Muislamu. Nilimpinga kwa sababu alikuwa mwizi. Tuliandika orodha ya mafisadi, tukamweka namba 11. Ilikuwa na watu majina 11. Mkapa namba 10, Kikwete 11. Kwa sababu alikuwa fisadi. Kikwete kaniachia kesi hizi tatu za jinai, zinakuwa 4. Kaondoka Kikwete, kaja Magufuli. Magufuli kaja na vurugu zake, akatuumiza kweli. Kapiga mikutano marufuku ili tusimseme. Tukamsema. Nikamwambia, nikasimama bungeni nikamwambia Magufuli, hizi vurugu unazofanya, hii unakamata mali za hawa wazungu mliowapa dhahabu, watatushtaki, watatumaliza. Nikaitwa kila aina ya jina baya. Nikaitwa mtetezi wa mabeberu. Niye niliyepinga wazungu kupewa dhahabu Geita, niliyepigania watu wa Bulyanhulu na watu wa Tarime, naitwa napigania wazungu na Magufuli aliyekuwa kwenye serikali iliyowagawia hawa wazungu mali zetu. Nikafunguliwa kesi na Magufuli sita. Sita. Waliponishindwa ndio wakaniletea maafa. Bado nipo. Magufuli alikuwa Mkatoliki kama mie. Nilimpinga kwa sababu alikuwa Mkatoliki. Pinga kwa sababu alikuwa fisadi. Naambiwa amekutwa na pesa za kigeni, dola za Marekani milioni 42 nyumbani kwake baada ya kufa. Dola milioni 42 Magufuli amezipata wapi kama sio za kwetu? Leo mama anatuchezea namna hii, anagawa urithi wetu kwa wageni. Tunamsema, hawajibu hoja, wanasema matusi, mnamsema kwa sababu Muislamu. Kwani alifanya hii biashara msikitini? Alishauriana na shehe mkuu? Alishauriana na BAKWATA kugawa bandari zetu? Kuna udini gani hapa? Kuna udini gani hapa? Hizi hoja lengo lake ni kututisha Tusiseme, hatutakubali. Na nawaombeni wananchi wa Bugarama, msikubali kutishwa. Mkikubali kunyamaza, bandari hazitarudi. Mnanifahamu? Bandari zote. Fikiria hivi, tukinunua silaha tunazipitisha wapi ili hao Waarabu wasizione? Kuna siri? Kuna siri tena? Wewe ukifungua milango yote ya nyumbani mpaka chumbani kwako na mwenzi wako, ili wageni waingie kuna siri? Nyumba gani isiyokuwa na chumba cha baba na mama peke yake? Huyu mama ametukosea sana. Ametukosea sana. Na tumwambie kwenye hili umetukosea sana. Na hatutakubali. Tunataka urudishe bandari zetu. Sasa huyu mama ana mambo mengi zaidi kuliko bandari. Na tusipoangalia atatumaliza. Wanazungumza sasa kwamba sio bandari tu, wameingia mkataba na Waarabu hao hao ili hao Waarabu watusaidie kutunza hifadhi za taifa, hekta milioni 8 za hifadhi za taifa za misitu. Waarabu kwao jangwa, hawana misitu. Wanatusaidiaje kutunza misitu sisi wenye misitu? Eti hiyo imekaaje? Inaingia akilini nyie vijana? Yaani ambao kwao hakuna mti kuona ni mmoja mmoja, wao ndio waje kutusaidia kutunza misitu. Hiyo biashara gani hiyo? Nimesoma mahali kuna Marekani mmoja, tajiri mmoja wa Kimarekani anaitwa Thomas Friedkin, anadai kwamba ana ekari milioni 6 za maeneo ya hifadhi Tanzania. Marekani anapataje ekari milioni 6 Tanzania? Anazipataje? Wakati huo huo tunasikia Wamasai wanafukuzwa Loliondo, wanafukuzwa Ngorongoro, wanafukuzwa Longido, wanafukuzwa Mkomazi Tanga. Tunasikia wananchi wanafukuzwa Mbarali. Nimetembelea Kigoma, Katavi, Tabora, kila mahali penye hifadhi wananchi wanafukuzwa. Bukombe wananchi wanafukuzwa kwenye hifadhi ili wananchi waondolewe, wageni wapewe hifadhi zetu. Si ndio hivyo? Tusipomalizana na huyu mama na chama chake, watatumaliza. Watatumaliza. Walishauza mashirika yote ya umma aliyoyaacha Nyerere. Wakauza dhahabu yote wakati wa Mkapa. Wakauza gesi na mafuta yote wakati wa Kikwete. Magufuli alitaka kuwanyang'anya, hakuuza. Magufuli hakuuza mali zetu kwa wageni. Tuseme ukweli. Haikuwa yake. Hiyo dhambi sio yake. Alifanya mambo kichwa kichwa tu, akidhani kwa sababu ana mapolisi basi na wazungu anaweza akawachezea kama alivyokuwa anatuchezea sisi. Sasa wazungu wametushtaki, tunadaiwa mahela mengi, sitaki kuwakatisheni hamu ya kula leo jioni. Kwa sababu ya Magufuli kwenda kichwa kichwa, Tumeshalipishwa mpaka sasa kwenye kesi 4 tu shilingi bilioni 847. Kuna kesi 6 zimebaki, tunadaiwa shilingi trilioni 2 bilioni 332. Msiniulize zikoje hizo hela, sijawahi kuziona hata mimi. Kwa Magufuli atuingiza matatizo makubwa. Hana dhambi ya kugawa mali kama huyu mama au Kikwete au Mkapa. Huyu mama sasa anamalizia malizia bandari, hifadhi, atakuja kwenye labda ndege alizonunua Magufuli zitakwenda, nisubirini. Umebaki umeme, reli, barabara. Wakishamaliza anatuuza na sisi na watoto wetu. Wakishauza kila kitu, wewe utabaki, utaenda kukaa wapi? Tusipomalizana na huyu mama na CCM yake na kina Kasheku Msukuma, watatumaliza. Watatumaliza kwa sababu hawajali chochote. Kwa hiyo nataka nimalizie. Kwa ndugu zangu wa Bugarama, tunaokokaje? Tunaokoaje bandari zetu na tunajiokoaje kuuzwa na mama na CCM yake? Jambo la kwanza wamelizungumza wenzangu. Sasa hivi katika nchi yote hii ni chama gani ambacho kinazungumza haya ninayoyazungumza mimi? CCM wanazungumza haya? Watu wa Bugarama, nayoyasema haya wanazungumza CCM? Mwenyekiti wa CUF anayazungumza haya? ACT wanayazungumza haya? Chadema peke yake. Kwa hiyo kama tunataka salama yetu, kama tunataka salama yetu, tujiunge Chadema, tuiunge mkono Chadema. Tukijiunga na Chadema, jeshi litakuwa kubwa, tutakuwa wengi. Tukiwa wengi hawatatuweza. Tukiwa wachache watatusambaratisha. Tukiwa wengi hawatatuweza. Tuwe wengi. Tukisha kuwa wengi tutawaweza. Mwaka ujao kwenye uchaguzi wa vijiji, si tuna uchaguzi mwaka ujao, tumalizane na CCM kwenye vijiji, vitongoji na mitaa. Tuanzie chini. Tukifyeka chini, juu hakutakalika. Hawezi wakaelea juu hapa, wanategemea chini. Tumalize chini. Tukimaliza chini kwenye vijiji na mitaa na vitongoji, tuje kwenye ile kubwa yake, udiwani, ubunge, urais. Inawezekana, lakini inabidi tufanye kazi kubwa kweli kweli. Itabidi tujitolee kweli kweli. Itabidi tuwaunge mkono wagombea wetu wote kweli kweli. Itabidi tuwapiganie wale tunaowasimamisha kugombea kweli kweli. Tulinde kura zao kweli kweli. Tusipofanya hivyo wataiba. Si mnafahamu? Tukilegea kidogo tu wamesema. Tukimalizana nao tutengeneze katiba mpya. Najua ndugu zangu, kwa maelezo yangu tu mtaona kwamba tatizo kubwa zaidi liko Ikulu. Liko tatizo.
Kubwa zaidi liko Ikulu. Mwalimu Nyerere alipoondoka madarakani, Mwinyi alianza anza madudu. Nakumbuka Mwalimu Nyerere akasema hadharani, Mwinyi na serikali yake wamegeuza Ikulu kuwa pango la walanguzi. Baba wa Taifa hakuyasema hayo? Wamegeuza Ikulu kuwa pango la walanguzi. Akasema Ikulu ni mahali patakatifu. Hawa watu, hiyo biashara ambayo mimi sikuiona kwa miaka 24, wao wameionaje? Wamegeuza Ikulu kuwa pango la walanguzi. Mkapa amekaa miaka 10 akiuza mali za nchi na kuiba pesa za nchi, na amekiri kwenye kitabu alichoandika mwaka mmoja kabla hajafa. Amekiri kwa maandishi ya kitabu kinauzwa madukani. Kikwete yale yale, Tegeta escrow, wizi kwa mabilioni, Richmond kwa mabilioni, Magufuli nakwambia mali yote ya nchi ilikuwa ya kwake, kila kitu Chato. Sasa mama amekuta dhahabu ilishaga kwenda, mashirika ya umma ilishaenda, anamalizia sasa na bandari, hifadhi za taifa, ardhi zetu, atakwenda kwenye ndege, mwisho atatujia sisi wenyewe. Kwa shida iko Ikulu. Shida ya katiba yetu ni kwamba tumetengeneza Mungu anaitwa rais. Kumjadili rais wa Tanzania ni vigumu kuliko kumjadili Mungu. Ukianza kumsema rais vibaya tu kidogo, utafanywa vibaya na mapolisi sasa hivi. Ukimsema vibaya Mungu, anasubiri ufe kwanza, mtaenda kukutana huko. Rais hapa hapa, malipizi hapa hapa. Kwa rais amekuwa Mungu, anafanya anavyotaka, hakuna wa kumsema, hakuna wa kumkosoa. Tutengeneze katiba mpya itakayomrudisha rais kwenye ubinadamu wake. Ikimrudisha kwenye ubinadamu wake, akikosea anashughulikiwa kama ukikosea wewe unavyoshughulikiwa. Rais akijua kwamba atashughulikiwa, atafanya haya. Samia angejua kwamba akitoka madarakani tutamshtaki, atafanya haya? Anafanya hivi kwa sababu anajua yuko salama. Tutengeneze katiba itakayohakikisha kwamba yeyote atakayekuwa rais akituchezea ajue hatakuwa salama. Tukifanya hivyo tutasalimika. Tukiwaondoa tu CCM tukabaki na likatiba lao hili hili, hii katiba inavyotengeneza nusu Mungu hii, na wengine watakao kuja watakuwa na vitabia vya aina hiyo. Kwa cha kufanya ni kubadilisha katiba, tutengeneze katiba itakayofanya rais aogope kucheza na mali za nchi na haki za watu. Sawa sawa wazee wangu, sawa sawa watu wa Bugarama, kuna la ziada lipo? Ya kwangu yalikuwa hayo tu.